No music. Hey.
Ayo, Alex. Jehova nakuabudu. Jehova nakuabudu. Wewe uishie milele. Baba nakuabudu. Wewe ndiwe tamanio la moyo wangu, na kushukuru umeiweza nafsi yangu. Kwa majira yote umekuwa mwanga wangu. Baba nakuabudu. Jehova nakuabudu. Jehova nakuabudu. Wewe uishie milele. Baba nakuabudu.
Uliyeketi juu sana na kuabudu, mwenye enzi na utukufu na kuheshimu, uliyenipa mamlaka kuyasema nitakayo yatimie. Oh, na kuabudu. Hey.
Jehova nakuabudu.
Hey, na kuabudu.
Jehova nakuabudu.
Wewe
Wewe uishie milele.
Oh, uishie milele.
Baba nakuabudu.
Hey, Jehovah.
Jehova nakuabudu.
Hey, Jehovah.
Jehova nakuabudu. Wewe uishie milele. Baba nakuabudu. Jehova nakuabudu.
Nakuabudu.
Jehova nakuabudu. Wewe uishie milele. Baba nakuabudu.
Mungu mwenye mamlaka na utukufu, pokea sifa kutoka mioyoni mwetu.
Hey,
Tukuka katika mataifa yote. Inuliwa Bwana, inuliwa Jehova.
nakuabudu.
Hallelujah. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, wewe ni Mungu. Nataka nikushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Umekuwa mchungaji mwema juu ya maisha yetu. Ni asante kwa neno lako. Naomba ukalibariki na ubariki mtazamaji na msikilizaji, wakabarikiwe kupitia kwa hili neno, nao unatumia kama chombo chako katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na hata kuamini. Amen. Nataka kuzungumzia kuhusu hao wa Misri uliowaona hautawaona tena milele. Bwana atakupigania. Ni katika kitabu cha Kutoka 14, nitaanza na mstari wa 8 niendelee mpaka mstari wa 15. Maandiko yanasema, na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wamisri wakafuata nyuma yao Farao nyuma yao farasi zote na magari yao ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Bihaherothi, kukabili Bel-Sefuna. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuwache tuwatumikie wa Misri kuliko tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Maandiko yanasema kwamba Farao aliwatesa wana wa Israeli kwa kuwafanyisha kazi mzito, wakawa katika hatari na mateso na kufanyishwa kazi nyingi, wakawa katika shida, wakawa wanamlilia Mungu, na Mungu akasikia kilio chao, akatuma Musa, akamwambia Musa, nenda ukaokoe watoto wangu, maana wanaangamia, Farao anawatesa. Na wana wa Israeli wakawa wana kilio kikubwa katika maisha yao, wakamlilia Mungu katika hali ile ya uzito, na Mungu akasikia, na kilio cha wana wa Israeli kikafika mbinguni. Na maandiko yanasema kwamba Mungu akaambia Musa, nenda uambie Farao aachilie watoto wangu. Lakini Farao hakusikia. Ni kwa sababu alikuwa mfalme mwenye kiburi na madharau, alikuwa mfalme wa kudhulumu watu, alikuwa mfalme ambaye hakutii neno lake Mwenyezi Mungu. Farao akawa katika hali ya kuzidisha mateso katika wana wa Israeli. Na maandiko yanasema kwamba Musa akawa anaenda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akaendelea, lakini Farao hakuachilia wana wa Israeli waende. Na maandiko yanasema kwamba ilifika masaa ambapo Mungu aliambia Musa, ondoka sasa uende. Na wana wa Israeli, maandiko yanasema kwamba walipotoka katika nchi ya Misri, walitoka wakiwa na kiburi, walitoka na jeuri, maana walijua kwamba wana Mungu anayewapigania. Na wakati walitoka mahali pale, maandiko yanasema kwamba Farao alihisi vibaya na akachukua magari zake na farasi, akachukua wapanda farasi na magari zake, akawafata wana wa Israeli nyuma. Sikiza, wana wa Israeli walifika mahali pale katika mto huu, na ikawa ya kwamba hawawezi kupita. Kuna mlima kando yao, kuna bonde kando yao, nyuma wa Misri wanakuja, mbele yao kuna bahari. Ikawa hawana vile watafanya. Nazungumza na mtu ambaye umefika mwisho katika maisha yako, unaona kwamba hauwezi. Maisha yako ukiangalia nyuma kuna shida, kando yako kuna shida, kando yako kuna shida, mbele yako kuna shida. Umeshindwa, utaenda wapi? Nataka nikupe tumaini katika maisha yako ya kwamba Mungu alipoona wana wa Israeli wamefika mwisho, Mungu alisimama na akatoa amri. Leo Mungu atatoa amri katika maisha yako. Mungu anataka aseme katika maisha yako. Mungu anataka azungumuze katika maisha yako. Mungu anataka atoe suluhisho katika maisha yako. Wewe ambao umefika mwisho, yani maisha yako yamekuwa machungu, una kilio kikubwa, hujui umwendee nani. Marafiki wamekukataa, familia imekutenga, mchungaji hata hataki kusikia mambo yako, anasema kwamba amekusaidia vya kutosha, washirika hawataki kusikia mambo yako, watu wamekutenga, wewe umefika mwisho. Ninajibu katika taabu yako ya kwamba simama tu mahali ulipo na ulilie Mungu. Ita Mungu katika hiyo shida, ita Mungu katika hiyo matatizo, maana Mungu atasikia kilio chako na Mungu analeta jibu. Sasa nazungumza na mtu ambaye amefika mwisho, maana wana wa Israeli walipotoka walitoka na ujeuri, na walipofika mahali wakashindwa wataenda wapi. Lakini napendezwa sana na wana wa Israeli Maana hawakumsahau Mungu wao, walimuita Mungu licha ya kwamba walikaa katika malalamiko, wakaambia Musa, Musa, sio hivi tulivyokuambia. Ona sasa tumefika mwisho, hatuna mahali pa kuenda. Ona sasa Wamisri wanatufata. Ona sasa tunakufa jangwani. Hautakufa jangwani, mpendwa mtazamaji, maana Mungu ako na suluhisho katika maisha yako. Maana wana wa Israeli walipofika mahali pale wakaambia Musa, ona sasa tunakufa jangwani, ni heri ungewacha tukae huko Misri ili tukufe huko na tuzikwe huko. Sasa hapa jangwani itakuwaje? Tutazikwa jangwani tusahaulike? Hautasahaulika mpendwa, Mungu yuko na wewe. Mungu anasikiza maombi yako. Mungu anaona tabu yako. Mungu anaona shida unayopitia katika hali ya uzito na ugumu unayopitia, Mungu anaona. Kwa hivyo nataka kusema na wewe, lilia tu Mungu. Hilo ndio suluhisho. Hiyo Mungu ndio jibu katika maisha yako. Na maandiko yanasema kwamba wana wa Israeli walipomlilia Mungu, maandiko yanasema Mungu alisikia kilio na akauliza Musa, uko na nini katika mkono wako? Hicho ndio kitu Mungu anatafuta. Uko na nini wewe ambao umefika mwisho katika maisha yako? Ni kitu gani ulicho nacho? Hicho ndio Mungu anatafuta. Omba, lilia Mungu, ambia Mungu mateso yako, ambia Mungu shida unazopitia, ambia Mungu malalamiko yako. Mungu ako kwa kukusikiza ili akujibu. Huenda ulikaa ukaambia majirani mambo yako, majirani wakakucheka, ukaambia marafiki wakakuambia shida zile walizo nazo ni zaidi ya yako, ukaambia watu wakakuona ya kwamba wewe umekuwa mwenda wazimu. Nataka kuzungumza na wewe, piga magoti chini na uite Mungu na uambie Bwana, na Mungu atasikiliza kilio chako. Na kama haujaokoka, nataka useme haya maneno nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mtenda dhambi, nimetenda dhambi nyingi, nimekuasi Mungu, ninatubu dhambi zangu leo na makosa yangu. Futa jina langu katika kitabu cha kuzimu, liandike sasa katika kitabu cha uzima. Naokoka leo na kuamini. Sikiza msikilizaji, wakati umeokoka, tafuta kanisa, mchungaji ambaye atakaye kuelekeza. Na ukisikia kukuja katika kanisa ambalo na hudumu ndani, ni vizuri pia fika pale Odeon, ingia gari namba 108, shuka mahali panaitwa Pawa, mahali pale panda na hiyo barabara, utafika kwa msikiti, teremka na hiyo barabara, pale chini utakuta kanisa linaitwa United Christian Ministries. Tuko mahali pale. Kwa hivyo wokovu wako unahitaji kulelewa, unahitaji kujua Mungu ni nani, unahitaji kuwa na kujua neno la Mungu zaidi, maana Mungu anakupenda na malaika mbinguni wanafurahia wanapoona mtu mmoja ameokoka. Nataka nikujenge katika neno la Bwana. Wamisri wakawafata wana wa Israeli nyuma, na walipowafuata wana wa Israeli nyuma, wakawa wanalalamikia Musa, na Musa akawaambia wana wa Israeli, ndio neno ninakutia nalo moyo siku ya leo, ya kwamba usiogope. Hawa Wamisri ambao umewaona leo hautawaona tena milele, maana Mungu anakwenda kukupigania. Mungu anakwenda kukupigania vita vyako. Mungu anakupigania, maadui hawatapata nafasi tena katika maisha yako, hautawaona tena. Hiyo shida unayopitia, magonjwa, kukataliwa, kutupwa, kuachishwa kazi, kufungiwa nyumba, matatizo mengi, unatafuta kazi haupati, ukipata kazi ni mwezi mmoja inaisha. Hawa ni Wamisri ambao wanakufuata nyuma, na mkono wako wa kulia kuna mlima, mkono wako wa kushoto kuna bonde, mbele yako kuna bahari, umezingirwa na maneno, haujui ufanye nini. Leo hii Mungu yuko na suluhisho katika maisha yako. Nataka nikutie moyo ya kwamba usiogope, maana Mungu wa Israeli anakupigania. Mungu aliyemtuma mtumishi wake ambaye anakuzungumzia leo, Mungu ako na suluhisho. Nataka nikuambia kwamba usiogope. Neno la mwisho, la kwanza. Neno la pili, mtumainie Mungu. Neno la tatu, endelea mbele, usirudi nyuma na usiende kando na usiende kando, endelea mbele, maana Mungu anakujua. Huko mbele ambapo unaenda unaona kwamba kuna bahari, Mungu atafanya njia pasipokuwa na njia. Mungu atatengeneza nafasi ambapo we utapitia, maana Mungu ni pekee. Anakuuliza tu uko na nini katika mkono wako. Kile ulicho nacho ndio Atakipitia ili njia ipatikane. Inua imani yako. Imani yako ndio Mungu anataka, na hiyo imani Mungu anataka uinue, itakuwezesha wewe kupita na kufika mahali ambapo unahitajika kufika. Hiyo bahari Mungu atapiga, ataambia mtumishi wake piga maji na maji yatagawanyika. Sikiza msikilizaji, Mungu ametenda mambo ya ajabu, maana huo muujiza wa kupiga maji haujawahi kutokea mpaka leo. Kwa hivyo ni jambo kubwa. Ona, Mungu akasimamisha maji yanayoteremka yakasimama. Maji ambayo yanateremka huko chini pia yakasimama. Njia ikapatikana katikati. Kwa hivyo matatizo yako sio mazito kumshinda Mwenyezi Mungu. Mungu atafanya njia katikati, utapita kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atafanya njia katikati, na maadui wanaokufuata nyuma Mungu atasababisha waangamie. Maana maandiko yanasema kwamba waliangamia, hawakupata nafasi tena, hawakuinuka tena na hawakuonekana. Na huo ndio mwisho wa Farao katika maisha yake na jeshi lake, maana walielea juu ya maji na wana wa Israeli wakapita. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nataka nikushukuru kwa sababu ya mtazamaji na msikilizaji. Najua ya kwamba Yesu shida yake imefika mwisho siku ya leo. Hawa Misri aliwaona hawataona tena. Mungu unapigania mtazamaji na msikilizaji, inua maisha yake. Mambo ambayo amefikia mwisho ndio mwanzo mahali pale, ndio mwanzo wake Mwenyezi Mungu. Mungu fanya mwanzo ili mtazamaji aone uheri na ushindi katika maisha yake. Ni asante Kristo, ni kwa sababu natenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Mungu akubariki sana na Mungu akutende mema. Ukitaka kunipata media zote nitafute Bishop Diana. Bishop Diana. TikTok, WhatsApp, Facebook, hizo media zote utanipata Bishop Diana. YouTube.